Wakizungumza katika kanisa la AIC Osen wakiongozwa na seneta wa Baringo William Cheptumo, viongozi hao walisema ni wakati mwafaka kwa jeshi la KDF kuongoza operesheni ya usalama, huku wakisema inawezekana kuna utata kati ya polisi na jeshi, kwani zaidi ya mwezi mmoja tangu kuanza kwa operesheni, mashambulizi yameendelea kushuhudiwa.
I think now it is the right time you allow the Kenya Defence Forces, the military, to take charge of this situation.
Hii ng'ombe ambaye inaibiwa, nani mnunuzi? Nani mnunuzi wa hii ng'ombe?
Na ni hujuma kwamba rais ya jamhuri hii ametoa order, ametoa gazette kwamba operation ifanyike. Wametoa pia fedha ya mwananchi ili operation ifanyike, lakini badala yake hakuna operation inafanyika.
Mbunge wa Mogotio Reuben Kiborek alibainisha kuwa rais anafaa kubuni idara katika serikali itakayohakikisha kuwa ujambazi unamalizwa kwa kuimarisha maendeleo badala ya kutumia tu operesheni ya usalama.
Like ASAL and other things, we have to come up with a state department that its work is to deal with the situation in this Kerio Belt so that we get to have a sustainable plan for this insecurity, and we have to get to where we are going. Like Museveni did with Karamoja, we have to do something with this area.
Wakati huo huo, viongozi hawa wametaka viongozi wa kidini kusitisha wito wao wa mazungumzo kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, wakisema kuwa William Ruto ndiye rais halali aliyetangazwa baada ya uchaguzi uliopita.
Mbona hawa viongozi wa kanisa hawaelezi Raila ya kwamba ulipoteza uchaguzi, ukaenda Supreme Court, ukapoteza kwa Supreme Court?
Rais ni William Samoei Ruto au iko mwingine? Na kama Chebukati amesema yeye atatangazwa na nani? Yeye mwenyewe?
Pia walibainisha kuwa gharama ya maisha haitashuka kupitia maandamano, wakiwataka Wakenya kuzingatia jinsi ya kuzalisha vyakula hasa wakati huu ambapo maeneo mengi ya nchi yanashuhudia mvua kwa wingi. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24, kaunti ya Baringo.